Sasa ufahamu ulikuwa haupo ndani yangu, nikawa najiuliza, mbona familia zingine zinaendelea, watu wanalima, kama ni mazao ni yale yale ambayo na sisi tunalima, lakini kwa nini hatuinuki? Kila tukilima msimu mzima tunapata tu, tunakula basi, maendeleo hakuna, hakuna nini. Tukawa tunatembea katika laana hiyo ambayo wazee wetu walianzisha. Mimi nikawa ni mtu ambaye natafiti, japo nilikuwa sijapata neema ya wokovu. Nikawa namwambia mzee, namwambia baba, hivi mzee, mimi naona wengine wanakula vizuri, wengine wana nyumba za bati, wengine sisi tunakaa kwenye vinyumba vya nyasi. Mzee, shida nini? Baba akawa ananificha, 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 lakini nilikuja kupata ile historia kwa watu wengine. Historia hiyo nikaona kwamba wale wazee walitembea katika vifungo ambavyo viliwafunga. Maana yake kila unapopiga hatua unarudi nyuma, hauendelei. Lakini ni kwa sababu laana ambayo imesababishwa na babu zetu bado inaendelea kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata ufahamu sikutulia. Bwana asifiwe. Nikasema shida ndio hii eh. Nimemaliza shule, kaka yangu akanileta huko, mtoto wa bakubwa, twende ukauze duka. Nikaja huko, ndio ilikuwa mara ya kwanza kukanyaga hapo. Nimeuza duka, nikauza duka karibuni miaka 3, lakini kitu kilichotokea ni kaka yangu akanizulumu. Sasa alivyonipa hela, kwa sababu yeye alikuwa hanilipi kwa mwezi, ila alikuwa anasema nakutunzia, ukitaka tu nakupa. Ilipofika wakati ule aliona zile hela ni nyingi, akanipa hela ndogo, akanizulumu zingine. Nikasema Bwana uinuliwe. Nikakaa chini nikatafakari, ndio nikakumbuka ile sauti kwamba mnatembea juu ya laana ambayo sio ya mafanikio. Maana yake uzao wa tumbo lile bado unatembea katika laana. Nikagundua kumbe, nikapewa ile, nikaendelea, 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 nikaenda nyumbani, nikamwambia mama, yeye nimetoka Dar, lakini bwana hela niliyopewa hii hapa, nikamkabidhi yote. Miaka yote hela ndio hii eh. Nini shida? Nikamwelezea, na nilifanya kazi vizuri. Wakati mwingine walikuwa wanatamani nisiondoke, lakini nikasema hela ndio hii hapa. Akasema sawa. Nikarudi tena Dar es Salaam mimi. Nikafikia pale pale kwa kaka, nikasema, akaniambia umerudi tena? Nikamwambia sio kuuza duka. Kitu nilichokifanya nilikuwa naenda kuchukua miwa Tandale. Bwana asifiwe. Unajua watu tumeaso. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zina kanuni, na wewe umeokoka, ni lazima utambue sauti ya Mungu inasema na wewe. Tunza yale maagizo ambayo anayokuagiza ili ufanikiwe leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa naenda nachukua mizigo ya miwa Tandale, naenda naweka kwenye toroli, nachonga chonga pale, natungika. Nafikiri mnawaonaga wanauza, na mimi nilikuwa nauza vile na toroli 200 200 kila siku, 200 200 hivyo hivyo, nakusanya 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 nakusanya, nikapata pesa, nikafungua kiduka genge. Na kuelewesha kitu kimoja, usifurahie tu ushuhuda, lakini nataka ujifunze. Kama Bwana amesema atabariki uzao wa tumbo, lakini yapo ambayo yanatakiwa uyafanye ili Mungu aendelee kutembea na wale watoto utakaoacha katika baraka. Ni lazima usikie ile sauti ambayo imesema kwa habari ya baraka, ni lazima tutoe ili tutembee katika baraka zake. Haleluya. Kwa nikaenda nikafungua, nimefungua kile kiduka kikaenda safi sana, kikajaa. Nauza mafuta, nauza nyanya, ninaamka saa 11 naenda Ilala nachukua, naenda duka la jumla nachukua toroli pale, nashusha mzigo pale. Nikawa niko vizuri kabisa. Lakini sikia sasa, ukitembea juu ya laana unaweza ukatembea bila kujua. Na wewe unapoona maisha yako hayaendi, ni lazima uhoji kwamba je, hivi ninavyotembea ni Mungu anataka au bado ninaenenda katika laana?
Ujikwamue juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nikaenda, akaja ndugu mmoja pale akasema, sasa mimi nataka tuongeze mtaji. Haleluya. Akasema tuongeze, mbona unatosha sana, mimi hapa naamini utaendelea tu, sijaokoka, huu utaendelea. Siku moja nikaona mambo hayaendi. Ujue laana ikiamua kutembea inatembea juu ya maisha yako. Unaweza ukapambana ukapambana ukapata pesa na zisifanye jambo lolote, lakini ni kwa sababu kipo kitu ambacho kimeweka wigo au kimezuia au kutunza yale maagizo ambayo Mungu anasema. Kwa hiyo siku moja nilivyoona vile nikasema, mbona naona kama nasuasua. Kapiga mbio kwa mganga, na kule baba mkubwa ni mganga, lakini nikaenda kwa waganga wa Dar es Salaam, bwana ikalete kuku. Bado niko kwenye vifungo vya laana, natembea katika laana ambayo ilianzishwa na wazee. Nikaenda, yule mganga akapiga hey, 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 akanitisha tisha, kaleta jogoo. Nikaendea kuku, nimeendea kuku tena, bado namkumbuka, alikuwa ni mwekundu mwekundu, hana doa, ila ni mwekundu yote. Nikashika ile kuku nikaenda cha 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 mpaka pale kwa mganga. Ah, umeleta hivi. Ikafika pale, kitu alichokifanya akasema, sasa hapa umemaliza. Akachukua kisu kamshika yule kuku, nawaambia kitu pate kufahamu. Akamchinja, yaani alipitisha tu kisu cha ikaruka ikaruka, kuku yule akaruka damu, damu zile akakingia hivi kwenye ndoo, alafu akamwachia yule kuku akaruka, akafa, ameweka hivi miguu. Jamaa akasema, umeona alipokufa yeye? Yaani wewe umefungwa. Ina maana mafanikio yako wewe hayataendelea. Umefungwa. Na mimi nikifikiria nilishaambiwa kwamba familia yenu imefungwa, nyinyi sio wa kuendelea, bado tunatembea kwenye laana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alipokufa vile akasema, sasa hii damu ambayo imemwagika huku naweka maji, afu kaweka na majani, kapeleka uani, nikaenda kuoga. Na kuambia ndugu zangu, yani shetani ni mbaya sana. Nimeenda kuoga, majani yakabaki kwenye kichwa. Yale majani yale na vile majani vile, yani vya kijani kabisa, amevisagasaga. Kwa hiyo ni kwa sababu mimi muda mrefu nywele mimi nilikuwa nafuga muda mrefu. Kwa hiyo nilipooga vile vikabaki kwenye nywele. Akaniambia usifute, nenda hivyo hivyo mchana kweupe. Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, akanipa dawa akasema, ukifika pale gengeni piga hatua tatu, chimba weka. Nikafika pale nikaweka. Kweli wiki hiyo nilipiga hela, piga hela mpaka nikasema ndio nilichelewa wapi hapa. Lakini wiki iliyofuata mambo yakawa vile vile, mambo yakabadilika. Nikaikumbuka sauti, bado unatembea katika uzao wa laana. Nikasema hiki kitu ni mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yule ndugu aliyeniambia aongezee pale, nilipoona mambo hayaendi nikamwambia bwana, sasa leta tuongezee mtaji. Alipoweka pale mtaji, si akanigeuka, nikamwachia duka na genge. Ufahamu umefungwa. Watu tuliookoka tunaufahamu sauti ya Mungu inaposema, ni lazima ituamshe tutende kile ambacho kinahitaji Mungu atendewe. Bwana apewe sifa. Wewe uliokoka unaufahamu, lakini mtu ambaye amefungwa hawezi akapata ufahamu. Mambo anaweza akapitia akajua ya kwamba ni kawaida, yeye hatauliza, anaona tu ni jambo la kawaida, lakini amefungwa. Watu wa Mungu, inatakiwa tuisikie sauti na tutende yale Mungu anayotuagiza kuyatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo aliponizungumza sikushangaa, nikajua natembea kwenye laana. Siku moja watu wanapiga injili, nikasema hivi ni kweli Yesu anaweza akabadilisha?
Nikaenda wanahubiri hubiri pale, nikawakuta jamaa wanahubiri, wakaelekeza kanisa, nikaenda kanisa hapo Manzese VDC. Nikaingia, siku moja nikakutana na yule mchungaji, nikamweleza, akasema shida ni hiyo, akaniombea. Lakini hakuna kitu ambacho kilibadilika pale aliponiombea. Nikawa ameniombea pale, ameniombea kwa pale pale, sikuona jambo lolote. Nikasema Mungu nisaidie. Lakini baada ya kunidhulumu yule jamaa, nikarudi tena kwenye miwa yangu, nikapiga tena miwa. Lakini yule mchungaji siku moja akamleta ndugu mmoja pale, akahubiri. Nikasema au mchungaji huyu kamleta ili anipige mimi? Kapiga injili. Jamani, Mungu akitaka kukusaidia kitu huwa anafanya kwa njia yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Yule jamaa akagusa, akasema kuna watu bado wanatembea kwenye vifungo vya laana ambavyo vimeanzishwa na wazazi wao au na mababu yao. Kwa hiyo bado wanatembea juu ya vifungo hivyo. Akahubiri, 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 akagusia kwenye habari ya kutoa. Mimi sasa hapo ndipo ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza kutoa sadaka inayoitwa zaka au fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipoanza kutoa, kwa sababu imani yangu ilikuwa bado haijakuwa, nilikuwa natoa Jumapili ijayo ikifika nina 10,000 ile ile Bwana naitandika sitoi. Nafanya kazi ikifika siku ya Jumapili nina 7,000 hiyo, hii nikamtolee nani? Mchungaji, twende tukanunue chakula. Na pia sikuona kitu ambacho kilibadilika juu ya maisha yangu. Lakini nikasema mbona Mungu nakutolea, shida ni nini? Mbona sifanikiwi? Sauti sasa ikaja baada ya mafundisho, sauti ikaja, wewe hautendi vile ninavyohitaji utende. Ukitoa Jumapili ile unakula hela yangu, sasa takubariki vipi? Sikia, hapo ndipo uamsho wa sauti ya Mungu ikaja ndani yangu. Niliposhtuka nikaanza kujua kumwomba Mungu, nikaanza kujua kumtolea Mungu, ndipo nilipoona mafanikio juu ya maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.